Habari na karibu katika Sports Gallery ya Furaha TV. Na miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia siku ya leo ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama Vodacom Premier League, ikiwa tayari Simba ameshatawazwa kuwa bingwa kwa mara ya nne mtawaliwa. Kitendawili kikubwa kipo katika timu ambazo zinazopambana kutoshuka ligi kuu msimu ambao unaenda kumalizika na kuanza msimu ujao. Na kamati ya kimataifa ya Olimpiki imeweza kufanya nyongeza katika michezo ya Olimpiki, mingine ikiwa ni michezo mipya, lakini mingine ikiwa inarejeshwa katika michuano hiyo ya Olimpiki ambayo inaenda kufanyika hivi karibuni katika jiji la Tokyo kule nchini Japani. Mimi ni Juma Mohamed. Gunzo kubwa ukiachana na ubingwa ambao tayari Simba yeye ameshatawazwa kuwa bingwa, lakini pia kuweza kufahamu zile timu ambazo zinaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Ikumbuke kwamba Tanzania tumepata nafasi ya kupeleka timu nne katika michuano ya kimataifa, timu mbili katika michuano ya ligi ya mabingwa, lakini pia timu mbili kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Wanaenda kuwakilisha timu mbili katika zile timu ambazo zinazoshiriki michuano ya ligi ya mabingwa ni Simba Sports Club ambaye ni bingwa, lakini pia Young Africa ambao ni washindi wa pili katika ligi kuu soka Tanzania bara. Azam pamoja na Biashara United wenyewe wanaenda kuiwakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho. Lakini gunzo kubwa limekuwa ni idadi ya timu ambazo zinazoporomoka kunako ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, na tayari katika hizo timu sita, timu moja ambayo ni Mwadui wao tayari wameshaporomoka, zimesalia timu tano, na katika timu tano timu mbili zitaweza kucheza playoff, ile ambayo inashika nafasi ya 13 na ile ambayo inashika nafasi ya 14, lakini zile timu tatu huwa zinaporomoka moja kwa moja. Na niliweza kupata nafasi ya kuzungumza na kocha wa timu ya taifa bichi soka ama soka la ufukweni ni Boniface Pawasa. Yeye ameweza kuzungumza kuhusiana na mwenendo wa ligi ulivyoenda, Simba kutoa ubingwa mara nne mtawaliwa, lakini pia nafasi ya timu ambazo zilizowahi kupanda daraja na zile ambazo zinaenda kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa ikiwemo Biashara United. Tuweze kumsikiliza maoni ya kwake kutoka kwa Boniface Pawasa. Yeye anaongea nini kuhusiana na mwenendo wa ligi, namna ambavyo unavyoendelea na hivi ligi inavyoenda.
It was like mathematics calculation za Simba, lakini pia hiyo timu ya Simba kuzidi kuimarika kutokana na kuweza kuwa imecheza michezo mingi ya klabu bingwa ambayo iliweza kuwa boost wachezaji wake wakapata consistent, tunaita airtime ya kutosha. Kwa hiyo endurance ya wachezaji wa Simba utakuta zinapishana sana na endurance ya timu hizi nyingine, kwa sababu wachezaji wa Simba wamecheza michezo mingi nje na ligi, wamecheza michezo ya FA, lakini nje na FA pia walikuwa na michezo mikubwa. Mimi niseme tu ni kwamba hakuna kinachoweza kubadilisha chochote kwenye hizi timu sita zaidi ya timu hizi kupata matokeo tu. Timu nyingi, especially timu ambazo zinapata daraja, huwa zinakuwa hazina long term plan. Unajua, unapokwenda kufanya kitu ili ufanye achievement lazima uwe na strategic plan zako. Strategic plan za timu nyingi, especially hizi timu zinazopanda daraja, huwa inakuwa kuja kushindana na Simba na Yanga. Biashara United, neno langu moja tu ni kwamba sasa hivi ni lazima wakae makini kwenye recruitment yao, ili usajili wao. Ni lazima wakubali kuweza kutafuta wachezaji wenye experience ya kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Hawana namna ya kukimbia. Wachezaji hao waliokuwepo ni bora, wachezaji waliokuwa nao ni bora, lakini naamini wanakosa kitu kinaitwa exposure.
Huyo ni Boniface Pawasa ambaye umetoka kumsikia. Yeye ametoa maoni yake kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara namna inavyotamatishwa, lakini kwa zile timu ambazo zinaenda kuporomoka daraja na zile ambazo zinazoenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza. Wewe pia una nafasi ya kutuambia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na katika habari nyingine ni kwamba kamati ya Olimpiki ya kimataifa IOC wenyewe wameweza kufanya nyongeza ya michezo mitano katika michuano ya Olimpiki ambayo inaenda kufanyika hivi karibuni kule nchini Japani katika jiji la Tokyo, ambayo ikumbuke kwamba michuano hii ya Olimpiki ilitakiwa ifanyike mwaka 2020, lakini kutokana na changamoto ya ugonjwa wa corona imesogezwa na inaenda kufanyika kuanzia tarehe 25 mwezi huu kule nchini Japani. Sasa gunzo kubwa ni michezo mitano ambayo imeongezwa katika michuano ile ama katika mashindano yale ya Olimpiki, na miongoni mwa michezo hiyo ambayo imeongezwa ni baseball pamoja na softball. Hii ni maarufu sana kule nchini Marekani na hawa wamekuwa mabingwa. Na hii michuano ya baseball pamoja na softball si mara ya kwanza kuingizwa katika michuano ya Olimpiki. Ile iliweza kufutwa, iliingizwa mnamo miaka ya 1990, lakini ikaja ikaondolewa katika michuano ya Olimpiki ya Beijing ya mwaka 2008 pale nchini China. Lakini pia mchezo mwingine ni mchezo wa surfing ambao huu huwa unachezwa katika mandhari yenye bahari, na mara nyingi watu wengi tunapenda tu kuuona katika televisheni, lakini hatujui ule mchezo una ukubwa kiasi gani, na pia umekuwa ukitumika pia duniani kama kiburudisho. Kamati ya Olimpiki wameona hapana, ni mchezo ambao unapaswa kuingia katika michuano hii ya Olimpiki, na huu mchezo ulitakiwa uingizwe katika michuano ya Olimpiki ya mwaka 2024 katika jiji la Paris, lakini imerejeshwa katika michuano hii ya Tokyo pale nchini Japani. Lakini pia kuna mchezo wa skateboarding. Watu wengi tunapenda kuuona na mara nyingi sana tunapenda kuuona unapochezwa kule katika nchi ya Marekani na baadhi ya nchi katika bara la Ulaya. Sasa pia kamati ya Olimpiki wenyewe pia wameona ni mchezo ambao unastahili na unapiganiwa sana kuingia katika michuano mikubwa na umefanikiwa kuingia katika michuano hii ya Olimpiki. Na pia miongoni mwa watu ambao wakutazamwa sana kwenye michuano ni Wamarekani ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na umekuwa kama tamaduni ya mchezo wao. Lakini pia mchezo mwingine ni sports climbing, yani mchezo wa kupanda juu. Kuna eneo maalum linatengenezwa kama picha unavyoona hapo mtazamaji, eneo hilo ndio ambalo linatumika katika kupanda na mchezo huo ndivyo ambavyo unavyochezwa. Mengi sana yanaendelea kuzungumzwa na pongezi zimekuwa kubwa kwenye kamati ya Olimpiki kuhusiana na mchezo huu ama hii michezo ambayo imeweza kuingizwa katika michuano ya Olimpiki ya pale nchini Japani mwaka wa 2020. Tukutane siku nyingine. Mimi ni Juma Mohamed, lakini kuambie kwamba endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Furaha TV, Facebook Furaha TV, Twitter @FurahaTV, lakini pia YouTube @FurahaTV, na usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi ambayo tumekuandalia. Lakini pia usiache kupita kwenye ukurasa wangu mama wa Instagram, andika Juma Mo Isa, utakutana mengi ya kimichezo ambayo huwa nimekuwekea.